Katika, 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 katika. Nina midadika ya rumba kibao kata kinyonga, mfukoni na mavumba, lungu ndichi lina sunta eh. Yani bo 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 kana niko shagaro oh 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 oh. Yani nasimama de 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 kakitingisha wo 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 wo. Baby girl dance for me one time. Ni unofeni kunata tena jifunge na ngata zile za kibao kata. Baby girl dance for me one time. Ni unofeni kunata tena jifunge na ngata. La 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 la. Katika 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 katika.
Yaani kama hivi.
Jamani kakangu samani. Mambo. Basi naomba kidogo kwa samani sana kwa kupoteza muda wako. Naomba hata dakika 2 tu tuongee kakangu. Sawa?
Unajua nalipo wakati mgumu sana sababu kwani na kazi nyingi za kufanya uelewe.
Yaani dakika 2 tu kakangu. Wewe unashinda ubinadamu kweli dakika 2 tu kunisaidia mimi tuongee kidogo kakangu kweli. Dakika 2 tu.
Okay.
Sasa samani kwa mimi kakangu mnaitwa Aisha Mwajuma Msumari. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Shebi.
Shebi, jina zuri kakangu, jina zuri. Sasa Shebi. Si nikwambiaje yani mimi. Wewe acha. Ila kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Yaani hapo unavyoniona hapo. Shebi, hapo unavyoniona. Nyumbani nimefumishwa na baba mwenye nyumba. Si unaelewa? Nimefumishwa na baba mwenye nyumba huko yake. Hapo jinsi tumetoka kufiwa na mama. Yaani baba wenyewe anaumwa, hana hata msaada wote. Kwa hiyo yaani afadhali tunashukuru Mungu nimekutana na wewe, kuna kitu kidogo ikiwezekana unisaidie kaka.
Sikiza nikwambie, unajua asilimia kubwa sana wasanii wanawake wengine mtu anaweza kaja kukwambia maneno kadhaa kabisa, maneno ambayo mtu ukiyasikiliza ukasema huyu hapo ana shida, lakini kumbe wengi wao wanakuwa matapeli. Angalau usije ukawa mmoja wao wa matapeli hao.
Ama yaani kakangu kuhusu hilo.
Hapo kweli.
Yaani kuhusu hilo kakangu, yani ondoa shaka kabisa.
Alichoongea blaza kweli.
Unajua ondoa shaka, ondoa shaka. Yaani hapo mimi na shida yangu kwa sababu najua una miaka yako hatujuani, lakini ubinadamu kujuana, kufaana ubinadamu.
Sawa, nakuelewa, nimekuelewa.
Kwa hiyo naomba unisaidie japo kwa shilingi 10,000. Alafu huko nitakapoenda nitajua jinsi gani ya kujisaidia mwenyewe. Sasa kakangu, naomba tu yani kwa binadamu kwa matatizo yanonikuta ya kuguse.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi kusaidia nitakusaidia. Ila nahitaji unipeleke nikaangalia mazingira ya kwenu, alafu then nitaangalia kitu cha kukusaidia.
Yaani mpaka tuende nyumbani.
Sasa kumbe unashtuka nini sasa?
Jamani kakangu, unajua mimi hapa nina shida, unajua nina shida. Yaani ninavyokuwa, yaani naomba unisaidie kakangu. Unajua naomba unisaidie. Naomba unisaidie kama ikiwezekana. 10,000 tu, 10,000 tu. Naomba unisaidie. 10,000 tu kakangu.
Sikiza, unielewe kwanza nimechokwambia mwanzo. Nimekwambia kama unahitaji kukusaidia mimi sitojali kukusaidia, ila nipeleke kwanza nikaangalie mazingira ya kwenu kwanza yakoje, alafu then nitaangalia cha kufanya. Sijui umenielewa?
Kwa mpaka paje nyumbani.
Kumbe nini sasa?
Sawa, hamna shida kupeka nyumbani, hamna shida. Tuondokeni. Twende hapo tu mitaa kati tu hapo nyumba mbili tatu, tunafika nyumbani kwetu. Basi.
Wale. Ndio msikilize kwanza, labda ni unaweza kunichangia hapa mawazo, labda nikakusikiliza mawazo yako, sababu nisijamii mimi kama mimi.
Jamani, naomba
Nisikize
Wewe shida yako ni.
yaani shida yangu hata yaani hapa unajua nina matatizo, unajua nina matatizo. Lakini japo kidogo tu mkinipa mimi nashukuru kidogo na mambo mengine nitasuluhisha mwenyewe. Naomba nisaidie shilingi 10,000.
Mimi mkono wao.
Basi sawa, twende. Sawa.
Kama kakubali twende.
Tangulia.
Yani katoto kami kako ndindindi kamekazika ningingingi nyuma mbwi kako mbwimbwimbwi kana misifa shangingingi likavizya kitambo leo kamenasa chambo takapakia na mgando kajegeje karambo
Furahi sana kakangu.
Afu ngoja, mbona hatufiki?
Hamna hapo tu tunaenda tunakata tu hapo nyumba tatu tu hapo.
Umezunguka sana.
Hamna, twende bana.
wagana simama dedededede kakitingisha wo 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 boya oh, napendea yani siwezi kute.
Afu wewe. Yaani wewe umetuzungusha jiji nzima. Tulipokuwa ni pale tunapotokea. Kwa hiyo sisi ni wajinga.
Hamna hapo tu nyumba katikati tunafika ndo kwetu jamani kakangu.
Afu sasa mtoto tunaheshimiana, umeelewa?
Ndio tulipita ukuta ule pale.
Sasa unisaidie tu 10,000 jamani, mpaka tunasumbuana.
Wewe nimekwambia hivi nipeleke kwenu afu then nitaangalia nitakusaidiaje. Afu wanzungusha jiji nzima mimi na mdogo wangu afu wanazungusha sehemu ambapo tulipokuwepo.
Sasa nimepasahau, si ndo kule, si ndo huku, sijui.
Ndio sikia kwambia ndio.
Mimi nikwambiaje?
Jamani naomba unisaidie kaka yangu jamani.
Ndio kwanza.
Kwa mimi nikwambiaje?
Jamani sisi tunafika tu dakika 2 jamani.
Wewe ni mpumbavu wewe au ndio tapeli wewe?
Oa. Oa sasa mimi nikwambia wana watu wa mjini wezi.
Huu tapeli.
Hamna kakangu, hapa tu dakika 2 tunafika jamani.
Wewe mpumbavu hujatokea pale wewe, hujatokea pale.
Hapo dakika mbili hapa kati tumerudi kule.
Sasa mnisaidie tu hiyo hela jamani, mbona mnakuwa hivyo?
Wewe mjinga wewe au mpumbavu jamaa, wewe utapeli.
Oa mtoto ametupoteza safari zetu. Oa mtoto ametupoteza safari zetu. Oa ametupoteza safari zetu.
Utapeli huu. Ondoka huko.
Twende kwao.
Kwa kweli mimi.